Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Mungu wa mbinguni, naomba unitumie katika jina la Yesu, tawale uondoe maovu ya Shetani na majini katika jina la Yesu. Kila linaweza inuka kinyume ya kipindi hiki cha neno, na ikemee hiyo roho ibada kushindwa katika jina la Yesu. Naomba Baba unitakase na unitumie, maana mimi ni chombo kwa hili neno na kwa kipindi hiki cha neno, tawale ili wafungue waliofungwa wapate kuamini neno lako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Basi nawakaribisha nyote kwa neno la leo kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 26 kuanzia 31. Matthew chapter number 26 tunasoma kuanzia verses 31. Nasoma inasema 31, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watawanyike. 32, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petero akajibu akamwambia, wachapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petero akamwambia, ichapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule niombe. Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkese pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nipendavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. 40. Akawaachia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petero, je, hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Keseni muombe, msije mkaingie majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa iwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawaachia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, pumzika, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mkono wa wenye dhambi. Ondokeni tuende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. 47. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale tenasara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyu ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolichia. Wakaenda wakanyosa mikono yao Wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akawaambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote wausikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumusihi baba yangu, naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyompasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mumetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunisika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Turuke hiyo mpaka mstari wa 47 wa 74, sorry, inasema ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. 75, Petero akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko haya katika kitabu cha Mathayo yamesema kuhusu kustakiwa, kukamatwa kwa Yesu na kukataliwa. Wale tuliokoka, ingekuwa bora tujiulize, kwa nini Yesu alikuwa anahubiri habari njema na akakataliwa? Wanafunzi wake, Biblia imesema, wakamwambia tutakuwa pamoja nawe, hata kama ni gereza, hata kama ni kifo, tufe pamoja. Lakini Yesu kwa sababu ni nabii, akajua kama Petero anasema uongo, akamkataza na akamwambia Petero, usiku wa leo kabla ya jogoo kuwika mara tatu, wewe utanikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakusika hiyo mambo. Biblia imesema mstari wa chini tena akainsist, akasema hata kama ni kwa jela tufungwe pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia imesema Setani na mule mpinga Kristo anaweza pinga mchungaji ili kusudi kundi au kondoo sitawanyike kulingana na hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mara mingi mtu mwenye nguvu, mtu analiongoza kundi, mtu anayeongoza watu, hata hii kwaya setani akitaka aingilie atakuja angalie ni akina nani wanaongoza hii kwaya ili awapinge. Akiwasinda wale wadogo ambao wanaongoza na hao wakubwa ili watawanyike. Kwa hivyo Yesu akasema mtakwazwa usiku wa leo kwa ajili yangu. Kwa sababu alisema hivyo, alijua yeye ndiye anatakikana. Kwa hivyo wanafunzi wengi wao wakamwacha, kwa sababu si kwamba hawakumwamini, si kwamba hawakumwamini Kristo, lakini wengi wao walikuwa waoga. Walipoona upanga, walipoona wakuu wa makuhani, waliogopa. Ndio posa maandiko imesema hapa, hata mwanafunzi mmoja alitoka akatoa upanga akakata mwana wa mkuu wa mmoja hapa sikio chini, na akasema msipigane, maana mwenye anaua kwa upanga atawawa kwa upanga, mrudishe upanga. Akasika lile sikio akarudisha, ili waone ishara, lakini hawakuamini. Bwana asifiwe. Alisika lile sikio akaomba, akarudisha, likarudi vile lilikuwa.
Akaambia mwanafunzi aliyepiga yule mwana wa kuhani mkuu, rudisha upanga. Yule anayetumia upanga hataweza kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ndiposa inamaanisha kama umemcha Mungu na umeokoka, ukiona vita usibebe upanga, uombe kama vile yeye alijua Yesu ako katika hali ya majaribu. Akawaambia wanafunzi, tuende tuombe. Biblia imesema wakaenda baka mahali kunaitwa Getsemane, wakiwa Petero na wale wana wawili wa Zebedayo. Biblia imesema akawaambia kaeni hapa, akasonga hatua akaomba, akarudi akakuta wamelala. Ulize mwenzako, unapenda usingizi? Muulize kwa sauti, hata hapo umelala. Muulize, umelala? Bwana asifiwe. Akawaambia keseni na muombe na mukae pamoja nami. Akasononeka na kuhuzunika kwa roho, kwa maana alijua siku yake ya majaribu imefika. Ndio maana maandiko yamesema akawaacha tena akaenda akaomba, akainama kifurifuri, akamuita Mungu ili amutie nguvu kwa sababu ya majaribu. Biblia imesema kurudi tena alikuta wamelala. Kawaambia roho iko radi, lakini macho ni mazito. Hapa aliwaambia ukweli. Hata saa hii kuna watu wakilala, hata ukimwambia fungua macho hawezi fungua, maana macho ni mzito. Si ni kweli? Bwana apewe sifa. Hawezi fungua hata macho, amelala. Lakini shetani naye ndio maana anajua wakati watu wamelala ndiye anafanya operation usiku. Analeta ndoto mbaya, analeta vita mbaya, mpaka mwingine anaamkanga usiku, anatembea peke yake, anaenda anafungua mlango. Anafikiri ni asubuhi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mara mingi shetani huja wakati watu wamelala, lakini tumekemea ili ashindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja mara ya tatu, akaenda akaomba, akarudi. Baada akakuta wamelala, wamelemewa. Akawaambia sasa laleni. Saa ya kujaribiwa ya mwana wa Adamu imekaribia, maana yule msaliti amefika, aliyeitwa Yuda Iskarioti. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yuda akaja na akasema, akaambia wale maadui waliyemtafuta Yesu, yule nitakaye mbusu mjue ndiye huyo. Chunguza hii watu wa kukubusu kubusu. Ati hakuna salamu ingine mpaka akubusu kwanza ndiye aseme tumesalimiana. We, si wote marafiki. Mwingine amepewa masharti na mganga, tembea na hii dawa. Ukumusika hivi unamwachia hiyo giza, anakuwa confused. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwamba ni wote wako na nia mbaya, lakini wewe uchunguze. Na wewe ukienda uombe mara tatu, mara nyingi, kama vile Yesu alivyoomba. Ukiona mtu aliyekuwa rafiki yako sana, umeomba sana, ametoka kwako, usijali, ushukuru Mungu. Kwa maana kuna wengi wana pretend kwamba ni marafiki wazuri, wanakuambia hata kama ni kifo inakuja tutakufa pamoja. Hata wanalia kwa singo yako kidogo, wanakuambia tutakufa. Ona vile analia, tutakufa, kumbe ni uongo. Bwana asifiwe. Ndiye hapa walimwambia Yesu, hata kama ni kufungwa tufungwe, hata kama ni kukufa tukufe. Lakini vile waliona upanga na hilo marungu msituni, wote msituni, akabaki Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaweza muamini rafiki, si kwa kuaminika, akupoteze, hata uharibu imani yako, hata ufikirie ni kama Mungu hayuko, kwa maana ulichagua vibaya. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu alijua ni maandiko yanatimia, alikuwa anawaambia ili watangaze msimamo, ili wajue ya kwamba hata we ujue wakati umekiri Kristo, unaomba katika roho, utachukizwa hata wewe. Kuna wale watakuinukia, maana hawajapokea roho wa Mungu kama wewe. Kwa hivyo ile roho iko ndani yao haitakupenda, itakupiga vita. Bwana asifiwe. Utaona hata akipita anajiongeleza tu, Anasema wengine wanajifanya wameokoka, hata anasema washindwe. Na unashindwa ni nani wanashindwa? Unashindwa kuingilia kwa sababu atatacha wewe, anapita hivi anaimba imba kidogo anasema washindwe. Ananyamaza. Aone vile utafanya. Anakukwasa. Lakini Biblia imesema uombe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niulizie mwenzako, unaombanga mara ngapi? Muulize tena, unaomba mara ngapi ili ushinde shetani? Bwana asifiwe. Mwambie kama unaombanga mara moja, leo tutaomba zaidi. Bwana asifiwe. Kuna vita inastahili uende hatua mbele. Biblia imesema akahuzunika, akasema roho yangu inahuzunika kiasi cha kufa. Roho ilikuwa inamuonyesha mbele vita ni mingi, na ndiposa aliomba akamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuse, lakini naomba mapenzi yako yatendeke. Sio vile wengine wanaomba wanatisa Mungu, kama huwezi kufanya miujiza jioni ya leo tunaachana, narudi kwa Saitani. Bwana asifiwe. Ukitisa tisa Mungu unafikiri atajibu hiyo maombi? Bwana asifiwe. Yesu ni mwana wa Mungu, akaomba akasema, Baba utende mapenzi yako. Haya, nani wanaombanga hivyo? Ukimaliza kuomba unasema, Baba nimeomba mapenzi yako yatendeke. Hiyo namba ni kidogo. Okay. Kwa hivyo ni vile nimewaambia. Unadictate Mungu. Unamwambia kama huwezi kunishughulikia jioni hii, narudi pande ile ingine mahali nilikuwa zamani. Bwana apewe sifa. Ndio maana hizo baraka zimechelewa kwa sababu hujatangaza msimamo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu akaomba akasema, roho yangu iko na huzuni kiasi ya kufa. Akaenda mbele akamuita Mungu ili amutie nguvu, na akamwambia Mungu, ninaomba mapenzi yako, ninaomba mapenzi yako yatendeke. Hata wewe uliokoka, mwambie Mungu, kwa hii ndoa ninaomba mapenzi yako, kwa hii kazi ya mikono ninaomba mapenzi yako, kwa biashara yangu ninaomba mapenzi yako, katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Mupe Mungu nafasi. Mwambie Baba, umesema tuombe. Mimi nimeomba pande yangu kama mwanadamu aliyekuamini, lakini yale yamebaki nimekuachia ili Mungu unitendee yaliyo mapenzi yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukiomba na ufike mahali umwambie, nimeomba sana tangu Januari mpaka leo nimeomba, kwa nini hujatenda? Utafananishwa na wale wana wa Israeli waliofika katikati wakaanza kusema, afadhali tungekuwa huko kwa mateso kushinda kutembea katika hii jangwa. Kitu kizuri, kitu kizuri akipatikani kwa urahisi. Bwana apewe sifa. Kitu kila kizuri akinanga shortcut, akipatikani rahisi, lazima ustruggle, lazima ujikaze na kuenda mbele na kujua kumngojea Mungu. Kama vile mitume wa kale, ukisoma katika maandiko, hata Meshaki, Shadraka na Abednego imani yao ilijaribiwa. Paulo na Sila imani yao ilijaribiwa. Ukifuata Abraham imani yake ilijaribiwa. Ukifuata Joshua na Musa imani yao ilijaribiwa, kwa sababu walikuwa karibu na Mungu sana. Kwa hivyo inamaanisha wakati umejazwa Roho, wakati umekaribia Mungu sana, utajaribiwa, lakini usitende dhambi. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hata Ayubu alijaribiwa, lakini kwa mambo yote alikuwa anafika mahali anamwambia Mungu, ulinipea na wewe Mungu umechukua, jina lako litukuzwe. Lakini wewe leo ukinyang'anya kitu unaonaje? Utasema hivyo? Bwana asifiwe. Kitu ikipotea hata utasahau umeokoka, utaanza kusema hata Mungu kwani hakuona hii aniambie mapema, na hata ule nabii hakuona aniambie. Hata nabii anaweza kosa kuambiwa akuambie ili imani yako ionekane. Bwana apewe sifa. Na pia anaweza ambiwa hilo neno na aseme umeona hiyo, usimwambie, kaa nayo na umuombee. Bwana asifiwe. Ili yale majaribu yanapofika ijulikane msimamo wako uko wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio maana Yesu aliomba hapa akasema, Mwana wa Adamu anaenda zake kusulubishwa na kuteswa, lakini baada ya siku tatu atafufuka, na munitangulie kwenda mji wa Galilaya. Lakini walisahau hiyo kwamba aliwaambia atateswa na baadaye atafufuka. Biblia imesema wao wenyewe walikimbia wakamwacha peke yake. Kuna wengi leo wamekimbia kutoka kwa imani, wameanza kuabudu miungu mingine na imani zingine, kwa sababu wamemngojea Mungu sana wakakosa tamaa. Kunaye majaribu unaweza kukutana nayo ili ifanye baraka zako zifunguke kwa kuita Mungu na kumwambia, hata mimi naomba Mungu, hii kikombe cha majaribu na mateso ikiwa ni mapenzi yako kiniondokee. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kwa maombi hapo ndio njia pekee zinaweza funguka. Wale walijaribu kukimbia, hata Petero alikataa, alisema kama ni kufungwa tufungwe pamoja. Lakini tunaona hapa mwishowe ni muongo. Aliogopa alipoona rungu na panga, akasema huyo mtu mnasema simujui. Tena ukisoma verse number 74 inasema akalaani na akasema mtu huyo simujui na hata simutambui. Chogo ikawika. Akakumbuka yale mambo aliambiwa na Yesu, akalia kwa machozi. Akalia kwa machozi kuonyesha nini? Amechuta ndani yake. Kwa nini nimekataa na nilikuwa nimesema mbeleni, hata kama ni kufungwa, wacha tufungwe, bora tuite jina la Yesu. Kwa hivyo nani leo anasema kuwe kuna nyesa, kuwa ameambiwa atakufa next 1 hour, kuwa atafutwa kazi, kuna kitu anapenda atanyang'anywa, atasema Bwana jina lako litukuzwe, na ameokoka. Inua tena ni wahesabu, naona ni wachache hata hao. Bwana asifiwe. Watoto ni wengi, watoto Mungu awabariki. Na wale wote mmeinua mkono, Mungu awabariki na awalindie imani. Kuna mtu ukimnyang'anya kitu kidogo atasahau ameokoka. Atasahau kabisa. Hata atachukua irungu akukate. Atakugonga akuvunje mguu. Alafu akwambia pole, hasira ilikuwa mingi. Na hapa Biblia imesema akachukua upanga kwa haraka, sikio yote chini. Yesu ndiye aonyeshe nguvu zake kwamba Baba yuko pamoja naye. Hapa akawaambia mimi niko na uwezo wa kuomba Mungu aniletee majeshi 12 ya malaika nipigane, lakini kwa sababu nangoja mapenzi ya Mungu na neno litimie kama vile lilivyoandikwa na mitume na manabii wa kale, wacha neno la Mungu litimie. Akatulia. Kwa hivyo si ati alikuwa hawezi, ako na uwezo, ako na mamlaka, ako na kibali mbele ya Mungu Baba, anaweza omba malaika waachiliwe, nguvu zitendeke. Lakini akasema kipindi hiki ni kipindi cha majaribu, ni kipindi cha shetani anatawala, ili neno la Mungu lililotabiriwa na manabii wa kale katika maandiko litimie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna kipindi unaweza ona majaribu mengi ya kicha, usinungunike. Mwambie Mungu, mimi ni mwanadamu, usiwache nishindwe na haya majaribu. Unishike mkono na ukae katika maombi. Kuna baraka zingine haziwezi kuja rahisi, zitakuja na vita mingi, kwa maana wewe ulifungwa na watu wengi. Bwana apewe sifa. Mtu wa baraka ni mtu wa vita, na hiyo vita inakuja ili apate ushindi kama atajua kumuita Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana hapa tunaona walimtafuta sana, walimfuata sana, naye akawaambia huu ndio wakati wa utawala wa Shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, ili maandiko yatimie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nimeshangaa sana, kwa maana nimeona wengi pia ni waoga kama hao wanafunzi. Wengi wao ni waoga, wanaweza kimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nimerudia ile swali yangu ya kwanza kwa kuuliza, ni wangapi hata kama majaribu itakuja mingi utamwacha Kristo, utavumilia, utasema Yesu nipe nguvu. Nataka kuona tu kwa ishara. Wala hawawezi, wataombewa tu. Hata Yesu aliomba.
Bwana Yesu asifiwe. Ikwangi kitu rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka kuna wakati hii vyombo yote ya kanisa yote kabisa, hata hii mic, kila kitu, mpaka hambu sipika sote zilichomeka sote kwa ile store yetu ya zamani sote. Mmoja aliniuliza, sasa yote ilichomeka yote kabisa? Hakuna, haikuokolewa hata kitu moja. Najua Mungu alikuwa anataka kuona kama tunaabudu hii vyombo, ili tuanze kurudi tuseme, kwani Mungu alikuwa wapi hivi vitu kama inachomeka namna hii? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nashukuru mzee mmoja alisimama, yeye akasema huko nyuma, Bwana asifiwe. Watu wote wakasema amen. Mnanisikia? Bas, tuendelee na ibada. Hiyo si ni imani? Akawaambia kama mnanisikia, tuendelee na ibada. Hii mambo ya hizi vyombo Mungu ataleta zingine, na amejua kwa nini hiyo mambo yametendeka. Hiyo si ni majaribu? Ndio ionekana imani iko wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona kuna majaribu imekuja, pengine hujalipa rent, wacha kulala kwa nyumba alafu unaambia mtoto, enda umwambie nilienda safari. Bwana asifiwe. Unaambia, mwambie landlord siko around, nilienda safari. Ujue hiyo ni madhabahu na ni mbegu mbaya umeanza kupanda kwa huyu mtoto. Anza kujua, oh, kama dadia mama wanadanganya, wananiambia ni kumbe ako hapa. Hata mimi nikidanganya mwalimu shule hakuna makosa. Si ni kweli? Kwa hivyo kuna mbegu umeanza kupanda. Toka mwenyewe umuongeleshe mwenye nyumba, umwambie, habari mwenye nyumba, nisamee na univumilie, nitakulipa. Kwa sasa sina ki. Badala ya kutumia mtoto atasikia. Sasa wewe ukisema ulienda safari huko kwa nyumba na mnaelewa hizi nyumba tunaishi hapa town ni kidogo. Ukisikwa na homa homa uanze kukohoa itakuwaje? Bwana asifiwe. Si utakohoa isemekana na huyu anakohoa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo afadhali wewe utokee ujitetee mapema useme Mungu atafungua njia. Hiyo ndiyo hatua ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiomba hapa, Biblia imesema wale wengine walilemewa kwa sababu ya usingizi, walishindwa kuomba. Sio unaonanga wanasemanga wacha nilale saa 9 hivi ama saa 7 nitaamka niombe. Kumbe unakuta ni 6 asubuhi, saa 12. Hata ukiseti alarm inalia na usikie, kwa maana roho iko radi inataka maombi, lakini mwili na macho ni mazito, uweze kuamka umuite Bwana. Haleluya. Kwa hivyo Biblia imesema akawaambia msilale, maana Shetani anajua hao watu wakiomba watanisinda, wacha niwatie usingizi. Si ndio unaona hata ukikula hapo sitting na hujaenda kulala, ona unasikia tiko kitu inaanza kuendelea, unaanza kudosi dosi. Hata ukumbuki niliomba nikasema Mungu anilinde usiku. Hata ukumbuki hii chakula nimekula, nimeombea kweli. Bwana apewe sifa. Pengine kukiwa na itirafu ya tumbo ndio unaanza kukumbuka si kuombea hii chakula. Unaanza kuomba unasema Baba takasa. Anatakasa nini na umekula? Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika maombi kama utaomba bila kulala. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inamaanisha hata hapa tukisimama tuseme tunaomba, wacha tuombe sote, kwa maana ukisinzia kidogo shetani anapenda yule anasinzia aingie kwake. Bwana apewe sifa. Si mnaonanga hata hapa tukiamuru tuseme mapepo yote isiunde, uwe na ulizanga nienda wapi? Wewe unafikiri naenda wapi? Inataka kuona ni nani amelala ingie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana mnasikianga hiyo mapepo inauliza, wacha niingie kwa fulani. Kwa hivyo shetani anaelewa hata majina. Wacha niingie kwa fulani. Wacha nienda. Ukimkataza kabisa na kumwambia rudi kusimu, ndiye ataenda. Na wewe ukilala uombi, Bwana Yesu apewe sifa. Utashindwa na haya majaribu. Kwa hiyo Petero alikuwa mwenye imani, lakini usingizi ulimlemea mpaka akasema simjui mtu huyu. Yesu aliyetenda ishara, aliyetenda miujiza, aliyeponya wagonjwa, aliyeomba mapepo yakatoka, akasahau na akasema simjui, na wamekaa meza moja na Yesu siku mingi. Kwa hivyo shetani anaweza kukuaibisha dakika ya mwisho kama utakuwa tayari na kuomba bila kukoma. Ndio naona anaweza kukusukuma hata akwambie usionekane kanisani, hata huko kwa maombi usionekane. Si ulitaka kazi ulipata? Kaeni kwa kazi kabisa, Kuwa busy ndiye akupate hapa kwa kazi, akuangamize. Anajua ukikaribia kanisa kuna roho inaomba hapo na roho ya shetani inaenda. Kwa maana ile pepo iliyokufunga zamani usifanikiwe, si ati kwamba imekuachilia, bado inakumonitor. Ulipopata kazi ulilala ama bado unaomba? Kwa hivyo Yesu akawaambia, omba msilale. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kuondoa, omba. Watu wa fitina watakuja hapa, wataleta fitina kwa hiyo ndoa, watashindwa katika jina la Yesu. Kama watakata nyote nyinyi mnaomba na kumngojea Mungu. Kwa hivyo Biblia imesema vizuri hapa, Yesu akasimama akaomba akikesha usiku kucha, kwa maana majaribu yalikuwa mengi. Kwa hivyo kuna majaribu mengine yatakufanya wewe hata usilale usiku. Mwambie Mungu, usiku huu hata mimi sitatalala, nitatafuta uso wako. Sitaki kulala, nataka niombe niondolewe umasikini, nataka niombe niondolewe vita, nataka niombe nimuone Mungu. Kuna ndugu alikuja pale kwa maombi na akaniambia, nashindwa niseme nini. Alikuwa anaenda ng'ambo the following day, document zote akiwa pale town pale Hilton, akakaa kwa kiti kidogo tu, achui usingizi ilitoka wapi, akalala. Alipoamuka ana document hata moja, visa hakuna, passport hakuna, kila kitu hakuna. Sasa akaniambia, kwanza ombea roho yangu, sababu hiyo safari sasa hakuna, sina chochote, na shetani aliniweka kwa usingizi. Mnaona vile usingizi ni mbaya? Bwana asifiwe. Lakini Mungu ako na nguvu. Tulipoomba alienda akapewa siku 10. Arudi ashughulikie vitu, kama atapata within 10 days aende. Nashukuru Mungu, Mungu alimshughulikia kwa njia zingine, akaenda akachukua vio vitu akapata, karudi kwa passport akapata ingine akaenda. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna nguvu katika maombi, na kuna pepo huwezi toka kwako. Kuna pepo ile imekatalia wewe, huwezi toka. Kama huwezi kesa, ufunge, umwambie Mungu nitawale, na kila roho isiyotokana na wewe uniondolee, ili nifanikiwe kwa maisha yangu. Kwa hivyo hapa Yesu akajua ile vita iko mbele yake ni yeye peke yake, na hataweza, kwa maana alijua wale ako nao watamwacha. Lakini baba yake, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, yeye ni Alfa na Omega, hata kuacha kamwe. Mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Mwanadamu anaweza kukuambia, anaweza kuona vile wewe huwezi, vile wewe umechelewa kupata hata kazi, vile wewe umechelewa kufanikiwa, na kuambia sasa umezeeka, utafanikiwa unaenda wapi? Kaeni, akufunje moyo. Lakini Mungu wa mbinguni, kama utamwamini, hatakuacha kamwe. Bwana asifiwe. Yeye atasimama na wewe hata kama kutatokea hali gani, yeye atakushika mkono na kukuambia, mwanangu, sitakuacha kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona Petero akilia. Kwa nini alilia? Alijuta ndani na akasema, nilimkataa, kumbe jogoo ndio hii inaweka. Kwa hivyo yeye alingojea aone. Ukitabiriwa leo, amini saa hii. Ukihubiriwa leo, amini dakika hii. Usingojee, maana kuna siku utakuja kujuta na kulia machozi utakapokumbuka lile neno uliambiwa kitambo. Ungelitekeleza wakati ule mapema, lakini kumbe ulichelewa. Bwana apewe sifa. Wakati umesikia sauti ya Mungu inaitana, itika. Huo ndio wakati, itika na umwambie Bwana, ni mimi hapa, nisaidie. Kwa hivyo utakuja kujuta na kulia baadaye, kwa sababu umesikia mapema. Ndio maana Biblia imesema mpinga Kristo akicha atapinga kwanza yule mchunga kondoo, ili kondoo sitawanyike. Kwa hivyo kwa ndoa, kama watu wawili wamesikana vizuri, shetani hatapendezwa, atataka apinge mmoja ili ndoa iharibike. Hiyo ndio kuharibu. Bwana asifiwe. Lakini Biblia imesema tuombe, na tuombe kwa imani. Wangapi wako tayari tuombe leo? Tuombe maombi si ya kawaida, tuombe bila kura. Najua kuna wakati unaweza omba hata hapa shetani nakwambia wewe uone umechoka na unataka kulala.
Na unaona ile kuku ulikula jana mguu bado na kungoja. Unaanza kufikiria nyumbani. Sasa ndio ni kumaanisha mwili iko hapa lakini roho iko kwa kuku nyumbani. Bwana asifiwe. Roho inaanza kukuonyesha shughuli za kesho. Tunaomba hapa lakini unaona mambo yako ya kesho. Basi utasaidikaje? Bwana asifiwe. Utasaidika namna gani? Kwa hiyo Yesu akawaambia tutembee katika roho, tuombe katika roho, lakini akakuta hawawezi. Usingizi umewalemea. Baadaye akaja akawaambia, sasa lala, mungojee nani? Mungu, wakati umefika. Yuda akaja akambusu kwa kumpeana kwa maadui. Aliwaonyesha akawaambia, yule nitakayebusu mjue ni yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hawa maadui wako na ishara zao mbalimbali, lakini katika jina la Yesu na washindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu huwa anajifanya ni rafiki sana, kama na roho ya Yuda Iskarioti. Kuanzia leo tukiomba, Mungu atamtoa kwako. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Maana analala kwako akisema ni rafiki, lakini kumbe upande mwingine anangoja alipwe ili uwawe. Na anasema tuko pamoja brother. Bwana asifiwe. Hata anakubusu anakuambia nakupenda sana. Hata kabla sijakuona nafurahia. Hata saa ingine sikuli lunch na saa hii amekula ugali sahani mzima peke yake. Ati akuli. Bwana asifiwe. Ndiye hawa Yuda Iskarioti. Yesu akahuzunika akasema saa yangu imefika, lakini naomba Mungu unitie nguvu. Kuna majaribu huwezi peke yako, lazima Mungu akutie nguvu. Inakuja mpaka unaona ni kama inawaka kama moto. Ndio maana Yesu akasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, inahitaji roho nyingine ndiye apate nguvu, peke yake hawezi. Swali, kama Yesu ni mwana wa Mungu, alienda akaomba mara tatu, na wewe unaonaje? Utaomba mara tatu? Wewe utaomba mara sita, kwa maana wewe si mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alienda mbele an extra mile, akaita Mungu akamwambia unitie nguvu, maana peke yangu sitayaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tunataka tuombe Mungu aondoe usingizi, maana usingizi mara mingi unaletwa na Shetani. Shetani anafanya mwili inakuwa mzito, macho inakuwa mzito, unasema wacha nilale. Na wale wanafanya makosa makubwa, usiende ujidanganye umelala, unaanza kuambia Mungu unaona nimechoka, nimelala. Huko kwa kitanda unaanza kuomba, hata uombe kwa lugha kama umelala, pole, wewe si mgonjwa, amuka, piga magoti uite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikula uambie Mungu nimesikia mwili ni mzito, nimesiba sana leo, alafu umeenda umelala kwa kitanda unasema shetani asinde na umelala. Bwana asifiwe. Ni uombe na umwambie Mungu simama na mimi. Ni uombe na umwambie Mungu kila majaribu iliyo mbele yangu, peke yangu mimi siwezi, lakini kwa sababu we ni Mungu umeniahidi uko pamoja nami, unisindanie. Utaona Mungu akitenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Tupie Yesu makofi ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tukiona vita, kabla kuenda kwa mambo yoyote, tuombe ili Mungu alete suluhisho. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe ili Mungu alete suluhisho. Kama ni kuandaa watu wamekosana, kabla hujaamua ubebe vitu, omba kwanza. Inaweza kuwa shetani ndiye ameruhusu kisirani msikae hapo pamoja, ama mnaonaje? Lakini wewe unabeba vitu breki ya kwanza kwenu, ama umekomboa nyumba mahali, ndio unakuja kukumbuka, niko hapa kimakosa, kumbe alikuwa shetani. Umechelewa. Bwana asifiwe. Hata ukiona kuna mwanafunzi alikuwa mwerevu, lakini kwa shule imefika mahali asiki kitu, aombewe. Namba 1, aombewe. Bwana asifiwe. Na afuatiliwe hapa kwa shule masomo yanaendeleaje? Maana masomo iko na nguvu ya kuonyesha ni yeye hataki kusoma ama ameruhusiwa roho ya ujinga aanze kuanguka mtihani.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini badala wewe umuombee, si naona wewe unabeba kiboko. Mnaonaje? Uliza mwenzako, wewe unabeba kiboko? Kama alikuwa anapita, tabia ija change. Si wewe unaona hapa kuna kitu inaendelea. Kwa hivyo omba uambie Mungu, nitangulie ninapoenda kuongea na huyu mtoto nijue ni kitu gani inaendelea. Mungu nisaidie. Bwana apewe sifa. Hatusemi kiboko ni mbaya, lakini kiboko ni last option. Bwana asifiwe. Aongelezwe kwanza, aombewe kwanza ili ionekane shida imetokea wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kabla unaweza enda mahali kwingi kutafuta kazi upati, kabla hujaanza kusema ni mambo ya setani, jiulize kama ulikosea mahali. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine aliniletea document zake niombe, niliposiwekelea mkono hivi, nikamwambia hii certificate moja ya high school iko na itirafu. Niambie mliongea na mwalimu nini na akakwambia nini? Akaniambia mwalimu nilimsomea bila hajawahi kuona, lakini akaniambia hata ukipata hiyo certificate, hata kama utapita uende university, kupata kazi ni ngumu mpaka urekebishe tabia. Hiyo neno ikamusika. Ndiye akakumbuka akaniambia kuna mwalimu tulikosana nikamsomea na hiyo certificate vile umesema. Nikamwambia sio mimi vile nimesema, ni roho. Bwana asifiwe. Ikabidi sasa ombewe msamaha, sababu huyo mwalimu atampata wapi? Miaka imeenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue kuongea vizuri hata mahali unakaa. Bwana asifiwe. Ujue kuongea vizuri kwa yule Mungu ameweka mbele yako. Ujue kuongea vizuri kwa shule, kwa soko. Hata kwa soko ujiende ukijipiga kifua ati mimi nimeombewa, Yesu amenilinda, hii biashara yangu. Hata mupende msipende, nitauza, na mkicheza nitawalaani mkufe. Wewe unasema hivyo namna gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitisa watu hivyo unajua utakaa kwa hiyo biashara peke yako na itakushinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaambia, muombe msilale, kila jaribu litashindwa kupitia kwa nguvu za maombi. Na huwezi kuenda kuomba kama umegombana na watu, umefuruka kwa watu, umefuruka kwa watu. Wewe unasema Bwana wa majeshi, usiku wa leo sitalala, nitatafuta uso wako. We, utaona uso wa Saitani. Kwanza upatane na wale umefuruka, ndio urudi umwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nisaidie. Niondolee roho ya kufurugana na watu, niondolee roho ya fitina. Ile unajua uko nayo uikatae kwanza, ndio Yesu atawale katika hiyo maisha. Bwana apewe sifa. Umeokoka, lazima ujue vile utasuluhisha mambo, sio kuombana na kupiga kelele usiku mzima. Hapana, hiyo sio suluhisho. Hiyo sio suluhisho. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Samueli akaambiwa, nenda kwa Yese umwitie yule atakaye kuonyesha mafuta. Yese alipopitiza wanaye wote, ilisemekana kuna mdogo aletwa kutoka msituni. Alipoletwa, sikiza hiyo tunataka kumaliza. Alipoletwa, Mungu akamwambia Samueli, ndio huyo, ako na sura nzuri, anajua kuongea. Mnasikia hiyo? Anajua kuongea. Kwa hivyo toa pembe umutie mafuta. Uliza mwenzako, umeokoka? Uliza kwa sauti. Uliza tena. Muulize tena. Haya, neno la mwisho, unajua kuongea na watu? Muulize tena, unajua kuongea na watu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Samueli akaambiwa anajua kuongea na watu, ako na hekima na roho nzuri ndani yake. Kwa hivyo akiwekwa katika mamlaka, watu hawatateseka, watu watakaa kwa amani. Kwa hivyo yoyote aliyeokoka awe mkaribisaji na ajue kuongea na kuwatia wanyonge moyo. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yesu aliporudi hakuwagombanisha, alijua si makosa yao, usingizi umewalemea. Akawaambia, keseni, ombeni, msiingie majaribuni. Bwana asifiwe. Hapa alitumia kiboko? Hapana. Alitumia hekima kuwaongelesha na kuwaombea maana wao ni wadhaifu wa imani, ili wachawe katika imani wamjue Kristo vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoongeleza mpaka mara ya tatu ndiye aliwaambia, sasa nimewapa ruhusa msikese, sasa lala, imebaki nafasi yangu, maana mstaki wangu yule anayekuja kunisaliti amekaribia. Ndio walipokuja na marungu na panga, Yesu akawaambia, nilikuwa pamoja nanyi kanisani, mbona hamkunistaki ama kunisika huo wakati? Lakini akasema huu ndio wakati wa utawala wa Shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mkristo uliyeokoka, kama umeambiwa kitu na hujui kama ni kweli, kwa sababu mwingine anaanza kukujaribu na akupe mambo ya uongo, ama akwambie nimeona mtu fulani mahali, nimeona mtoto wako mahali, nimeona mke wako mahali, nimeona bwana wako mahali. Chunguza kwanza. Wacha kufika kwa nyumba na kutoa ile kisu ya mboga na unasema nataka ukweli. Mpaka unauliza ukweli gani? Saa 9 hivi ulikuwa wapi? Bwana asifiwe. Hiyo sio njia ya kusuluhisha maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwenye roho kama Yesu aliwaambia, roho yangu iko na huzuni, wacha niende niombe. Kwa hivyo hata wewe ukiambiwa jambo ama ukiona jambo, nena mbele uombe Mungu na umwambie unisaidie, unishike mkono, unitangulie, nisinde majaribu. Bwana asifiwe. Roho ya Shetani ni ya kuharibu watu, ni ya kufurua watu, ni ya kufanya watu warudi nyuma, ni ya kutia watu giza ili wasione wanatoka wapi na wanaenda wapi. Na hiyo roho inatakanga watu wakosane. Bwana apewe sifa. Na ndio maana hapa waliambiwa msilale, omba ili huyu shetani asiwasinde. Kwa nini Yesu alikuwa anawaacha anaenda kando? Alijua watu wanalala. Kwa hivyo shetani ni rahisi kuwakaribia. Wacha mimi niende mbali kidogo na wao, nimuite Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inastahili hata wewe ujitafutie nafasi wakati mwingine. Usijiweke uko busy. Mchana uko busy, lunch uko busy, unakula kama unasimama. Breakfast pia unakunywa chai mbio mbio kama inachoma unapoesa poesa, uko busy kila kona. We, utashindwa na shetani. Kuwa busy hivyo, lakini tafuta wakati mwingine. Mwambie Mungu wakati huu ni wakati wako. Wakati huu ni wakati wa Mungu. Ndio maana nimewaambia kupitia kwa injili ya leo, nisiwe na ubiri hapa na shetani ameiba mawazo yako. Anaanza kukuonyesha plani za kazi ya kesho na ibada ya jaisa. Uliza mwenzako, uko hapa? Akili yote iko hapa? Bwana asifiwe. Muulize, lakini ni ukweli tuko hapa? Mpaka akili iko hapa? Bwana asifiwe. Hiyo sio mapenzi ya mtu, ni mapenzi ya shetani. Anaanza kukuonyesha, unaona ile mambo ni ngumu hata kama mko hapa. Bwana asifiwe. Anaanza kukuonyesha ile mambo ya kesho, mambo ya jioni, mambo yale yamekusumbua wiki nzima. Wacha Yesu atawale. Mwachie hiyo nafasi, ni yake. Ndio maana tumekuja tuombe. Kwa hiyo majaribu, kwa hiyo hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunamhitaji Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio yale tunaona ni magumu, kwake ni rahisi. Maana anasema mkiniita yale magumu nitayaondoa mbele yenu. Bwana apewe sifa. Tusimame mbele ya Mungu ili tuombe yale ambao ni mazito aweze kutuondolea, na wale maadui wanatusalimia mara mingi ambao wanajifanya ni marafiki, Mungu aonekane mapema wasije wakatufikia, maana wako na roho ya kuua. Wataweza ua biashara, wataweza ua ndoa, wataweza kuua mwili yako ukufe, kama vile walimuua Yesu, lakini akafufuka, maana ni mwana wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, neema na mamlaka. Umejaa neema, umejaa huruma. Bwana majeshi na Mungu mwenye nguvu, kama vile ulipiwa vita, wale ambao tumekuamini pia tunapitia hiyo vita. Tunaomba Mungu usimama pamoja nasi Kwa sababu uliomba ukashinda. Kwa maombi utusindanie Baba, kwa maombi utusindanie Baba. Ikiwa kuna roho ya Judas, ikiwa kuna roho ya Petero inakana ukweli, Baba na ishindwe katika jina la Yesu. Ikiwa kuna roho ya kuwa inapangia wengine maovu kwa sababu ya tamaa ya pesa na tamaa ya mambo ya dunia hii, tumekataa hiyo roho ya Juda Iskariote yenye kupanga maovu juu ya waumini na waliokuamini. Ikiwa kuna wowote wale wanapangiwa maovu na hiyo roho ya Judas, tumekataa roho ya kuua, roho ya kupanga maovu, roho ya Juda Iskariote, maana haikuisha, inazunguka Baba katika dunia ya dhambi. Tunakataa hiyo roho ya Juda Iskariote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kusaliti wengine, tumekataa roho ya kusaliti katika jina la Yesu. Roho ya kusaliti tunaikataa. Oh Jesus rebai, tunakataa katika jina la Yesu. Roho ya kusaliti Baba tumeifunja katika jina la Yesu. Zile ofisi tunapangia wengine roho ya kusaliti, tumekataa katika jina la Yesu. Baba kushindwa kwa biashara Baba uonekane, uondoe hiyo roho ya kusaliti kwa kila mahali uonekane. Roho ya kusaliti tumeikataa katika jina la Yesu. Tukatae roho ya kusaliti kwa nguvu. Roho ya kusaliti hata kwa watumishi, roho ya kusaliti makanisa Baba, roho ya kusaliti watu wako Simba wa Yuda, hiyo roho tumekataa kwa kila boma, tumekataa kwa kila ndoa, tumekataa kwa kila biashara, tumekataa kwa kila ofisi, tumekataa hiyo roho ya kusaliti watu wako Baba. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kusaliti, roho ya Petero, roho ya kuonyesha upendo na imepanga maovu, tumeivunja leo katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, itoke mbele yetu Mungu wa Yakobo. Roho ya kusaliti tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa kila roho ya kusaliti Baba. Oh Jesus rebai, tumekataa katika jina la Yesu kila roho ya kupangia wengine maovu katika jina la Yesu. Haina uwezo na haina mamlaka. Tumekataa hiyo roho ya kusaliti Baba. Hiyo roho ya Juda Iskarioti tumekataa Baba. Hiyo roho inasunguka kupangia wengine maovu, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho, tumekataa roho ya kusaliti, tumekataa roho ya kusaliti, kila roho ya kusaliti watu wako. Iwe ni kwa ndoa iko tumekataa, iwe ni kwa boma iko tumekataa, iwe ni kwa kanisa iko tumekataa. Hiyo roho tumekataa kwa makanisa yote. Hiyo roho ya kusaliti Baba kwa makanisa yote tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hizo roho mbaya za kusaliti Mungu wa Yakobo katika jina la Yesu. Shinde milele. Yesu tawale kila kona Baba, utawale kila ofisi Baba, utawale kila ndoa katika jina la Yesu utawale. Oh Jesus rebai, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Oh Baba utawale. Biblia imesema wanafunzi wote wakatoka wakakimbia wakamkana Yesu. Yesu akasimama. Alipoomba Baba, ulisimama pamoja naye. Ninajua na ninaamini kuna mtu ninaongelea ambaye anaona kama amefika mwisho, ambaye ameona kama amesimama peke yake. Baba, nimemtabiria ya kwamba wewe Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo uko pamoja naye, uko pamoja naye, uko pamoja naye Baba. Yule ambaye ameona amefika mwisho, Baba uwe pamoja naye. Mwanadamu anaweza kukataa, mwanadamu anaweza kutenga watu wako, lakini kwa sababu wewe ni Mungu, hata marafiki wanaweza kimbia, lakini wewe huwezi kimbia Mungu. Wewe utasimama na wenye imani. Kama kuna mtu aliyeamini rafiki na ameweza kumtenga na kumsaliti, Bwana usimame naye, Bwana usimame naye, Bwana umutie nguvu, Bwana umuinue Mungu, asije akategemea mwanadamu, hakutegemea wewe Mungu uletaye uzima. Baba utamalaki na utawale katika jina la Yesu. Wale wamesalitiwa Baba, roho yao iko chini, naomba wainuliwe tena katika jina la Yesu, wainuliwe katika jina la Yesu, wainuliwe. Yesu akawaambia, natangulia kwenda Galilaya, baada ya kuteswa na kufa atafufuka. Kila biashara imekufa ifufuke katika jina la Yesu, ifufuke. Kila biashara imekufa ifufuke. Kila ofisi imekufa ifufuke. Kila kanisa imekufa ifufuke. Kila maono imekufa ifufuke katika jina la Yesu, ifufuke. Kila masomo ya watoto imekufa ifufuke, na iombea ifufuke Katika jina la Yesu ifufuke Baba. Wale wote wamenyimwa hata visa Baba, ifufuke katika jina la Yesu. Yesu alishinda kifo na mauti. Chochote kimefungwa mbele ya kila mmoja na amekuamini Kristo Yesu, umtendee mambo mapya, aone mambo mapya, apokee neema mpya, apokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kumvunja moyo tumekataa Baba. Hiyo roho ya kuvunja wengine moyo tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Kila roho ya kuvunja wengine moyo na kuonyesha kwamba Baba we Mungu hauwezi, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukwaza wengine tumekataa hiyo roho ya vikwazo, tukataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa roho ya vikwazo Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa roho ya vikwazo katika jina la Yesu. Roho ya kupiga wachungaji Baba, tumekataa roho ya kupinga wachungaji, tumeilaani hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa roho ya kupinga wachungaji Baba. Mungu wa mbinguni mwenye heri, usimame na wenye imani, ubariki wenye imani Baba, usimame na waliovunjika moyo, wale waliyekataliwa Baba, wale wachungaji walipigwa Baba, ili kanisa lako kondoo zitawanyike. Uwarejeze Baba, uwarejeze Baba, uwarejeze katika jina la Yesu. Urejeze hizo kanisa katika jina la Yesu. Chochote watu wako walinyang'anywa, nimewaombea Baba, sasa wapate kurejeshewa, wapate kurejeshewa, wapate kurejeshewa katika jina la Yesu, wapate kurejeshewa, wapate kuinuliwa tena, uwajenge tena, maana Yesu mwana wako alishinda kifo na mauti na akasema yote yamekwisha. Bwana wa majeshi, mabaya yote yanasungwa kwa watu wako. Nimeilaani na isa katika jina la Yesu. Nimeilaani na isa katika jina la Yesu. Nimelaani mabaya, nimelaani mabaya katika jina la Yesu. Wale wanazungukwa na mabaya, wale wanazungukwa na mabaya, oh Mungu wa Israeli, wale wanazungukwa na watu wabaya, wale watu wabaya Baba, wanayezuia baraka mbele ya watu wako, hiyo roho ya ubaya tumeikataa katika jina la Yesu. Kila roho inazuia baraka, kila roho inazuia neema, kila roho inazuia maono mapya, kila roho inataka kukutawanya kondoo, tumekataa hiyo roho, shindwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa uzima utamalaki na utawale kila mmoja ambaye amekuamini, mfungulie neema na baraka, asimame tena, akuinue Baba na atoe ushuhuda kwamba wewe ni Mungu, umemtendea makubwa na umemtendea makubwa na umemtoa mbali. Jina lako litukuzwe. Wale waliofungwa wasione nuru, wasione nyota saba za baraka, kuanzia leo sifunguke mbele yao, waone hizo baraka Baba, kwa maana ulishinda kifo na mauti Yesu. Waone ufunuo mpya Baba, wainuliwe kazini Baba, na wale hawana kazi Baba, usimame pamoja nao. Wale wanapigwa vita kwa kazi ya mikono, waondoe hiyo vita na ulete amani. Wakuone kwa kazi zao, wakuone kwa ministry zao, wakuone kwa ibada katika jina la Yesu. Kila ibada iliyofungwa kinyume na Shetani, hiyo roho iliyepinga ibada Baba, kila ibada iliyofungwa ifunguliwe katika jina la Yesu, ifunguliwe katika jina la Yesu. Na kila neema iliyofungwa ifunguliwe katika jina la Yesu. Kila mmoja aone mkono wako. Yule hana amani kwa nyumba yake, yule hana amani kwa biashara, yule hana amani kwa kazi, yule hana amani kwa ndoa. Nimemtabiria amani, nimemtabiria amani katika jina la Yesu. Apokea amani na baraka. Haleluya. Baba, pokea sifa na utukufu kwa ajili umetenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Mbarikiwe na Mungu awatendee mema.
Bwana Yesu alisema, Damu yangu. Mawinguni yuaja tena, mawinguni yuaja tena. Usifanye mugumu, Yesu anabisha, yuko mlangoni. Fungua moyo wako, usifanye mugumu, Yesu anabisha, yuko mlangoni. Mawinguni yuaja tena, mawinguni yuaja tena. Hukumu na vifungo vyote vimekuja, Yesu anakuita, usipotee. Hukumu na vifungo vyote vimekuja, Yesu anakuita, usipotee. Yuaja tena, mawinguni tutamwona Mwokozi, yuaja tena. Yuaja tena, mawinguni tutamwona Mwokozi, yuaja tena. Yuaja tena, mawinguni tutamwona Mwokozi, yuaja tena. Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, kilichopewa na Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, kilichopewa na Mungu. Wengine watafukuzwa, ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulifika chini wewe. Wengine watafukuzwa, ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na Saga meno yao. Wengine watalia hoi hoi, tumefanya kazi ya bure. Watakimbia huku na huko pia, wakisaga meno yao. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizika chini wewe. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizika chini wewe. Bwana Yesu alikuja kuchukua dhambi zote za mwanadamu. Atakuja kuchukua walio wake, waliooshwa kwa damu. Bwana Yesu alikuja kuchukua dhambi zote za mwanadamu. Atakuja kuchukua walio wake, waliooshwa kwa damu. Wengine watakufa. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizika chini wewe. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizika chini wewe. Ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa, ulizika chini wewe.
The book of Psalms chapter 13 verse 5 says, I rely on your constant love. I will be glad because you rescue me. Amen.
And my memory verse is coming from the book of Psalms chapter 23 verse 1. It says, "My Lord is my shepherd, and I shall not want." Thank you and welcome.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Na wakutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu, kuabudu. Sina wa kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie